Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin wa sayyidil awwalin wal akhirin nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada ya hayo, ndugu wana ukumbi na Waislamu mnaotufuatilia katika ukumbi wa Faidika na Mawaidha, na kuamkieni mwanzoni mwa kipindi hiki kwa maamkizi ya Kiislamu yaliyobarikiwa yaliyo mema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe katika kipindi hichi yale yatakayotunufaisha na atunufaishe kwa yale aliyotuelimisha. Pia namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi pamoja na ninyi na walioasisi ukumbi huu na wanaouendeleza na kuusimamia, atujalie ikhlasi katika kauli na amal na uokovu katika dini na dunia na akhira. Kisha tuendelea insha Allah kukunukulieni maneno ya wenye ilmu na jawabu zao kuhusiana na masuali ambayo mmetutumia. Muulizaji anasema, nina wake wanne, ila mmoja ni mfanyabiashara mkubwa, anakwenda Afrika Kusini, alifika hadi kuingia Dubai. Siku moja alikwenda hakurudi kabisa. Nikajaribu kuulizia, sikujaliwa kupata habari zake kabisa. Ikapita miaka miwili bila kujua kinachoendelea. Nikajua labda kafishwa, nadhani nakusudia kafishwa, ni amekufa, kwa sababu ilikuwa si kawaida yake. Nilichukua maamuzi ya kuoa mke mwingine baada ya miaka 3 nimeshazaa naye watoto wawili. Yule mke wangu alipotea akarudi, yani baada ya miaka 3 yule mke wangu alipotea akarudi na akafikia kwangu kama kawaida yake. Sasa anasema kazi imenikuta, nifanye nini? Kwa sababu nampenda. Kwa sasa wako watano wake zangu, sasa nifanye nini? Leo wiki tangu amefika. Jawabu kwanza, kwa kweli hili ni swali la kiajabu, linakaribia kuwa ni swali la kubuni, kwa sababu vipi mwanamke ameondoka peke yake kisha akapotea muda wote huo bila ya kujua habari zake zozote, pamoja na kwamba leo mawasiliano ya kila namna yapo. Ingawa pia ni kosa kubwa kumwachia mwanamke kusafiri bila mahram. Inajulikana kwamba mwanamke hawezi kusafiri bila kuwa na mahram. Hilo kwanza ni kosa, na pili, kukaa muda wote huo bila kupata mawasiliano, pamoja na kwamba kila aina za mawasiliano zinapatikana hii leo, si jambo la kawaida ambalo halikubaliki kwa zama za sasa. Kwa hiyo linakaribia swali kuwa ni la kubuni, lakini vyovyote litavyokuwa, sisi tutasema maneno yenye ilmu kuhusiana na mtu ambaye ana wake wane kisha mmoja akapotea kwa sababu moja au nyingine, asionekane tena. Na hapa kupotea kuna maanisha kwamba katoka katika hali iliyokuwa si ya kawaida, ya hatari, katoka kwenye vita kwa mfano, au katika mafuriko, au katika moto, moto umetokezea katoka hakuonekana tena. Kwa hivyo huyo ndo anaambiwa amepotea katika hali ya hatari. Kwa hivyo anaweza kuwa anatarajiwa kuwa amekufa baada ya muda, na muda wa kupotea kisheria, kupotea katika hali ya hatari, Kwa mume au kwa mke ni miaka 4, yaani kuanzia siku aliyopotea ikiwa mume au mke, basi inahesabiwa miaka 4, na bila shaka kwa miezi miandamo. Ikitimia miaka 4 ndio anahukumiwa kwamba ameshakufa, na kwa hiyo anaweza kurithiwa mali yake ikiwa ni mume au ikiwa ni mke. Na bila shaka kama yeye ni mke na yeye ni mke wa nne, kwa maana ni mmoja katika wake wanne wa huyu mume, ukifika muda huo wa kuhukumiwa kwamba ameshakufa, ndipo mume anaruhusiwa kuoa mke mwingine wa nne badala yake. Ama kabla ya hapo basi haruhusiwi, kwa sababu itakuwa hukumu yake bado yuko hai, kwa sababu bila shaka wake waliruhusiwa kwa mwanamume kuoa ni wane mwisho wake. Kwa hivyo ikiwa katika muda huu wa miaka 4, yani kabla kutimia miaka 4 tangu siku alipotea katika mazingira ya hatari huyo mke, basi katika muda huo anachukuliwa bado yu hai, na kwa hiyo huyu mume atakuwa bado ana hukumu ya mwenye wake wane, hawezi kuongeza mwingine zaidi hao. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mwisho idadi ya wake wanaruhusiwa mtu kuoa ni wane, kama ilivyokuja katika kauli yake Subhanahu wa Ta'ala katika surati Nisa, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Yani mkiwa mtakuwa mnahofia kwamba mtaweza kufanya uadilifu kwa mayatima, basi oweni katika wanawake mtakaopenda, ikiwa wawili wawili au watatu watatu au wane wane. Mwisho akasema wane, hakuendelea zaidi ya hapo, lakini tamani kasema pawe pana uadilifu baina yao. Ndio akasema Subhanahu wa Ta'ala, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan au ma malakat aymanukum, ikiwa mnahofia mtaweza kufanya uadilifu basi oweni mmoja tu. Yani kama huwezi mtu kufanya uadilifu zaidi ya baina ya zaidi ya mke mmoja, basi oa mke mmoja tu, au ma malakat aymanukum, kwa sababu ma malakat aymanukum ni wajakazi. Zamani ilikuwa akifanywa masuria, wakati ule ilipokuwepo utumwa, na ilikuwa hapana ulazima wa mtu kufanya uadilifu baina mkewe na baina ya suria wake, yani mjakazi alimfanya suria, kamfanya kama mke. Kwa hiyo katika hali kama hiyo imekuwa wake mwisho ni wane walioruhusiwa, na hiyo vile vile imetiliwa nguvu na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale watu waliokuwa Wamesilimu wakiwa wanawake zaidi ya wanne, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaamuru wachague katika hao wanne na waliobaki wawataliki, waachane nao, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ghailan ibn Salama al-Thaqafi iliyopokewa na Ibn Umar radhiyallahu anhu kwamba alisilimu akiwa na wake 10 ambao waliwaoa toka katika zama za ujahilia, na wote walisilimu pamoja na yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kaa na wanne katika wao na farikiana na waliobakia. Hadithi ambayo imepokewa na Imam Ahmad, At-Tirmidhi na Ibn Majah. Kwa hivyo kuna na ijmaa pia ya umma wa Kiislamu ya kuharamisha wake zaidi ya wane, isipokuwa wachache ambao kauli yao kabisa haitegemewi. Kwa hivyo ijmaa ya umma imeunga mkono vile vile au imekuja kutilia nguvu dalili ya Qur'ani na ya Sunna ya kuharamisha mtu kuoa zaidi ya wake wane. Kwa hiyo maulama wamesema ikiwa mtu ana wake wane, basi akija akioa mke wa tano, wake zake wote watamharamikia, kwa maana wote watakuwa ni haramu kwake, hawezi tena kukutana nao kindoa, hata ikiwa kafanya kwa kutokujua, kwa sababu jambo hili ni katika mambo ambayo yanajulikana.
na watu wote katika dini, au inapasa ijulikanwe na watu wote katika dini. Si mambo ambayo yanaweza kusamehewa mtu kusema hayajui. Vile vile ikiwa mtu amemwacha mmoja katika wake zake wane, basi haruhusiwi kuoa mke mwingine badala yake mpaka huyo aliyemwacha amalize ida yake, kwa sababu ikiwa hakumaliza ida yake itakuwa bado yumo katika hukumu ya ndoa yake yeye. Na kwa maana hiyo wamesema vile vile wenye ilmu, ikiwa mtu atamwacha mkewe mmoja katika wane na akaoa mwingine kabla ya huyu aliyeachwa kumaliza ida yake, basi huyu mke wa tano atamharamikia. Kwa hiyo katika hali kama hii, kwa vile huyu ameshamwacha akioa mke mwingine kabla ya huyu aliyeachwa kumaliza ida, huyu mke wa tano atamharamikia, kwa maana itakuwa ndoa yake batil na itakuwa ni haramu kukutana naye tena katika ndoa. Ipo kauli kwamba vile vile wake zake wote waliobakia wanaharamika, lakini hapa kwa vile kishamwacha mmoja, basi kuna kauli kwamba yule watano tu ndio anaharamika. Lakini kama wote anao, hakuna aliyemwacha katika wake wanne, kisha akawa watano, hapo wanaharamika wote. Kwa hiyo turudi katika suala letu hili, ikiwa mke mmoja kapotea katika mazingira ya kama tulivyosema yalikuwa si ya kawaida, hakughibu, ingawa vile vile hata aliyeghibu katika mazingira ya kawaida kama kasafiri kwa mfano, alafu hakujulikana tena habari yake, basi kwa kauli ambayo inategemewa na maulama wetu ni kwamba muda vile vile wa kusubiri kabla ya kuhukumiwa kwamba amekufa ni miaka 4, kwa sababu alghibu kuna kauli kwamba inatazamwa muda ambao anatarajiwa yani kuishi, ikiwa miaka 60, ikiwa miaka 80, mpaka itimie miaka hiyo ndio anahukumiwa kwamba ameshakufa. Lakini kauli inayotegemewa kwetu ni kwamba hata aliyeghibu kaondoka katika mazingira ya kawaida, ikiwa mume au mke, basi miaka 4 inatosha kuhukumiwa kwamba yeye ameshakufa ikiwa itatimia. Kwa hiyo huyu ambaye mmoja katika wakeze amepotea au hata ikiwa ameghibu, muda wa kusubiri ni miaka 4, hahukumiwi kwamba amekufa mpaka miaka 4 itimie. Kwa hivyo kabla ya hapo anakuwa bado yumo katika hukumu ya uhai, na kwa hivyo bado yungali mkewe, haruhusiwi kabisa kuoa mke mwingine, vinginevyo itakuwa kama aliyeoa wake watano, yani yule ambaye baada ya wanne kaongeza watano. Na hilo bila shaka kama tulivyosema linakuwa linawaharamisha wake zake wote kama alivyosema wenye ilmu. Kwa hivyo huyu anatakiwa asubiri miaka 4 ndio anaweza kuoa mke mwingine baada ya kuwa huyo aliyepotea au kughibu ameshahukumiwa kwamba amekufa. Vinginevyo kama anataka kuoa kabla ya kutimia hiyo miaka 4, basi anatakiwa amuache huyo aliyepotea, ampe talaka. Akimtaliki akashuhudisha kwamba ameshamwacha, basi ndio anatakiwa, anaweza kuoa, lakini baada ya kumaliza ida yake huyo aliyemwacha. Sasa vipi atajua ida yake? Ndio maulama wamesema asubiri mwaka mzima, kwa sababu inaweza kuwa ida yake ni ya hedhi au ida yake ni ya ujauzito. Kwa hivyo kwa uchache asubiri mwaka mzima, ndio ikiwa ni ida ya hedhi au hata ikiwa ni ida ya ujauzito, baada itakuwa kishajifungua kwa uhakika kabisa, na kwa hiyo ida yake itakuwa ishamalizika. Bali kuna kauli nyingine kwamba asubiri miaka 2 tangu kumpa hiyo talaka, kwa sababu wingi wa muda wa mimba unaambiwa ni miaka 2. Kwa hivyo asubiri miaka 2, yani muda wa mwisho wa mimba, ndio anaweza kuoa mke mwingine, kwa sababu hapo ndio atakuwa na uhakika kwamba huyo aliyemwacha ida yake imeshamalizika. Bali kuna kauli nyingine kwamba hawezi vile vile kuoa mke mwingine hata kama amempa talaka mpaka umalizike ule muda wa kupotea nao ni miaka 4 kama tulivyosema. Pamoja na kuwa akampa talaka, asubiri miaka 4. Na hii ndio kauli aliyokuwa ameipa uzito katika maulama wetu Qutb al-Aimma rahimahullah, Sheikh Muhammad bin Yusuf Atfaish rahimahullah. Lakini pamoja na hayo, anasema yeye anaruhusu kwamba yeye aoe ikiwa huyo aliyepotea ameshafikia umri wa kumalizikiwa na hedhi, yani amekuwa tena hedhi imeshamkatikia kutokana na umri wake, amekuwa hapati tena hedhi, basi ikiwa atampa talaka anaweza kusubiri miezi 3, kwa sababu alikuwa hapati tena hedhi, idda yao ya kuachwa ni miezi 3. Kwa hivyo anaweza kusubiri miezi 3 ikiwa huyo aliyepotea umri wake si wa kupata tena hedhi, kisha akaoa. Au anasema vile vile ikiwa huyo aliyepotea ni mdogo, bado hajaanza kupata hedhi, ni mwanamke msichana mdogo hajaanza bado kupata hedhi, na ikiwa atasubiri baada ya kumpa talaka miezi 3 itatimia kabla yeye kufikia umri wa kupata hedhi, basi vile vile anaweza kuoa baada hiyo miezi 3. Kwa hivyo ilikuwa kwa uchache mtu huyu ampe talaka huyo mke aliyepotea, kisha asubiri mwaka mmoja ikiwa ni mwanamke ambaye bado anapata hedhi, halafu ndio anaweza kuoa mke mwingine. Vinginevyo, kama ilivyokuja swala, hakusubiri yeye muda wa kupotea wa kisheria, nao ni miaka 4, wala hakumpa talaka huyo aliyepotea. Kwa hivyo katika hali kama hii akirudi huyo aliyekuwa akapotea, huyu mke wa tano, moja kwa moja ndoa yake inabatilika. Ndiyo huyo mke aliyepotea akarudi, basi vile vile madamu yeye hakumpa talaka huko nyuma, itakuwa hiyo ndoa ya mke wa tano imeshabatilika. Kwa hivyo inakuwa huyo mke wa tano moja kwa moja ndoa yake inabatilika. Lakini pamoja na hayo, kama kazaa naye watoto wananasibishwa na yeye, wanakuwa ni watoto wake, kwa sababu ilikuwa sio zina ya waziwazi, ilikuwa ni ndoa, ila ndoa ile baadaye imebainika kwamba imebatilika, na ndoa ya kimakosa inathibitisha nasabu ya watoto, na vile vile mwanamke anastahiki mahari yake. Kwa hiyo akiwa tarudi vile vile huyo aliyepotea kabla ya miaka 4, hii ndoa ya mke wa tano inakuwa imebatilika. Sasa kwa vile yeye hakusubiri miaka 4, je, ndoa ile ya mke wa tano anaporudi mke alipotea inabatilika pamoja na kuharamika huyo mke wa tano, kwa sababu yeye hakusubiri ule muda, au inakuwa ameachika tu hakuharamika? Hili ni suala ambalo inatakiwa liulizwe wenye ilmu, kwa sababu kama tulivyosema, ikiwa mtu anao au wake wanne akamwacha mmoja, yule mmoja kabla ya kumalizika muda yake akaoa mke wa tano, huyo mke wa tano anaharamika yeye peke yake, kwa maana hawezi tena kukutana naye katika ndoa hata kama atawaacha wake wengine. Na ikiwa kaoa mke wa tano hali ya kuwa na wake wanne, wake wote zake wanaharamika. Sasa huyu ambaye hakumwacha huyu mke aliyepotea na hakusubiri miaka 4, kwa hivyo inakuwa hukumu yake kama ni mtu mwenye wake wanne. Akirudi huyu aliyepotea, ina maana huyu pamoja na kuharamika ndoa yake inaweza, pamoja na kuwa ndoa yake imebatilika, inaweza kuwa pia anaharamika kwa huyu mume, au inaweza kuwa ndoa yake imebatilika tu lakini hakuharamika. Hili ni suala ambalo inapasa waulizwe wenye ilmu, lakini kabla hatujaliuliza, tunaomba huyu mwenye suala, kama hili suala ni la kweli, sio la kubuni, basi aliuliza tena na afafanue zaidi, na halafu tunaweza kuuliza kama huyu mke wa tano inaharamika ndoa yake au inabatilika tu. Taban tofauti ni kwamba ikiwa inaharamika inakuwa hata kama atapunguza baadhi ya hao wake au watapungua, kwa mfano baadhi yao wamekufa, akawa sasa na wake chini ya wanne, basi huyu hawezi kumuoa tena kwa sababu ndoa yake imeharamika, kwa maana kashamharamikia, hawezi kukutana naye tena katika ndoa. Lakini kama tunasema imebatilika tu kwa vile karudi yule ambaye kapotea na karudi hali ya kuwa hajawachwa, kwa hiyo ndoa hii ya huyu watano inabatilika, na watoto taban wananasibishwa na yeye, na yeye huyu mke anastahiki mahari yake kama kawaida, ikiwa hajampa, kama hajamkamilishia amkamilishie. Lakini ndoa kama tulivyosema inabatilika ikiwa katika miaka 4 ndo karejea. Lakini kama karudi kabla ya miaka 4, tunasema kwamba huyu itakuwa hukumu yake ana wake wane kisha kaoa watano. Kwa hiyo ndoa hii inaweza kuwa imeshaharamika, kwa maana hata ikiwa watapungua hataweza tena kumwoa mwanamke huyu. Lakini kama tunavyosema, ikiwa ni suala la kweli limetokea, tunaomba aulize tena huyu muulizaji afafanue zaidi, na halafu ndio atauliziwa kuhusiana na huyu mke wa tano ambaye ndoa yake itakuwa imeshabatilika kwa kurudi huyu mke wa nne. Je, itakuwa vile vile ni haramu kumwoa tena hata kama watapungua, au itakuwa si haramu? Wallahu aalam. Naam, kabla hatujaendelea na suala linalofuata, tanbihi fupi kuhusiana na suala lililotangulia. Nayo ni kwamba huyu ambaye ana wake wane, ikiwa ataoa watano, aye mke watano, basi wake zake wote wanamharamikia iwapo huyo mke watano ataikamilisha ndoa kwa kuingia naye ndani. Lakini kama hajaingia naye ndani, akamwacha baada ya kumuoa, baada ya kufunga akdi, akamwacha, hakuwahi kuingia naye ndani, ndio wake zake wanne watasalimika. Kwa hivyo waliosema kwamba wake zake wote wanaharamika, wanakusudia anapokuwa ameikamilisha ndoa mpaka akaingia ndani. Na hapa bila shaka katika swali imekuja kwamba huyu mke wa tano, huyo mume aliwahi hata kuzaa naye. Kwa hivyo hiyo ni tanbihi ambayo ni muhimu kujulikana. Wallahu a'lam.